Mjongo anaona mtu, lakini hii mtu imekuwa personal, wala ameniumiza roho waria. Ai, ni haki kweli mtu kuniambia mimi ati mimi naringa sana na iko na meno refu refu, mimi akifanya haki show anajidunga kifua? Ni haki kweli? Wala hiyo kitu meuma mimi mpaka amesema wacha nifike hapa Insmile Aesthetic, iko hapa Kileleshwa Lana Blaster second floor. Niulize hii daktari iko shida gani? Kama iko shida niweze rekebisha namna gani? Kwanza akaingia consulting na daktari, daktari akaniambia nahitaji kitu naitwa Invisalign, ile ya kufanya meno yangu yote yanatoshana. Bas kabla ya hiyo amesema lakini meno yako ni chafu. Akasema kwanza sisi nafanyia wewe kitu naitwa cleaning, alafu nafanya ile rekebisho ya vitu yote ambayo iko na shida meno yako kabla sisi sijaanza kukuwekea ile Invisalign. Hii daktari sasa ndio daktari kubwa ameshaingia yeye. Wakaleta Omo, wakaleta sabuni, wakaleta brush, wakaanza kusugua meno yangu, wakasugua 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 mpaka akakuwa safi. Alafu ingine moja pia akang'olewa. Mimi akaelezwa arudi next week afanyiwe process ingine. Sasa wewe kuja hapa pia iko Kileleshwa naitwa Insmile Aesthetic.
Madam, madam, kidogo tu tuko na swali hapa kidogo.
Nini?
Na wewe pia tuambie, what's your love language?
Love language.
Yes.
Pesa. Pesa, lugha yenye mimi nakuelewa mzuri sana pesa. Dollar, ikuwe euro, ikuwe Kenyan shilling, hiyo nakuelewa. Tanzania kidogo naweza kosa kuelewa, lakini pesa nakuelewa mzuri sana. Hiyo ndio lugha yangu ya mapenzi.
Na madam, lakini tumefikiria lugha ya mapenzi hukuwa zile tano ambayo ni assurance.
Najua hiyo vitu nataka kusema hiyo bombavu ati oh physical touch, nataka kusema quality time. Hiyo yote in short namaanisha pesa hii yote.
Yes, vitu kama hizo.
Kwa sababu na spend time, quality time, kama una pesa kitu gani? Na max hata wewe akili yako, mimi na kuacha kazi yangu na kuja na spend quality time na wewe una pesa. Ukinitumia pesa mimi nishakuwa sure. Najua unanipenda. Kama unitumia najua unipendi. Si ndio hivyo simple. Pesa ni mimi na mimi ndio pesa. Na ndio maana mimi nataka kubahatia hata ile farmers, ile mkulima nataka kubahatia opportunity ya kushinda pesa waraa. Na hii opportunity hata bana pesa peke yake, na bahatiwa training, na bahatiwa mentorship. Kwa sababu unajua hii ni watu muhimu kwa community yetu. Hii ni watu ambao wanakulisha sisi na bahati sisi chakula. Naona ndio maana wameshikana ile watu ya Tubandei, ameshikana ile watu ya Mastercard Foundation, wameleta kitu inaitwa Young People in Agriculture Award. Unaona? Hii ni ile Grammy ya farmers. Alafu ile mshindi number 1 nashinda 50,000, number 2 nashinda 30,000, number 3 nashinda 20,000. Wala hii ni pesa mzuri sana. Na hata sio pesa peke yake, naonesha wewe jinsi gani wewe utatoka chini na enda juu. Jinsi gani wewe wakati umeshamaliza harvesting yako utapata wapi market ya kupeleka vitu yako. Unaona? Tena nataka ile young ile farmers ambaye anaanza anza ile iko 18 years mpaka 35 years. Hao wanaweza fanya kitu inaitwa registration. Registration naanza saa hii na isha lini? Date 31 ya March. Alafu uzuri hata naweza fanya registration kama iko peke yako, wewe ni farmer peke yako, ama naweza fanya hata kikundi yenu, naweza register hii kitu. Na ingia tu simu yako na dial, nafanya did *896*9#. Wewe unatumia kitu inaitwa validation code. Ukishapata validation code yako wewe naenda website yao, umeshakuandikia website yao. Alafu ukishaingia website naandika hiyo validation code hapo, bas naendelea registration yako. Hakikisha wewe umefuata hiyo watu social media page yao, naitwa Young People in Agriculture Award. Naitwa hivyo. Na hii opportunity wala usipite wewe, kwa sababu utafanyiwa exhibition, utafanyiwa symposium, tafanyiwa expert, ile watu ambayo wamejua hii maneno ya kupanda vitu na kulima na ile harvest na nini na nini, takuja naongelesha wewe na unakosa opportunity kama hii ya nini? Wewe utengeneze pesa mzuri, eh? Wewe ndio utengeneze pesa, kwa sababu pesa ndio sisi kitu tunaelewa. Tena unabatiwa opportunity, unabatiwa tools, unabatiwa training ya kutengeneza pesa, tena unataka unakaa chini. Wewe wacha maneno yako na unisemee hivi vitu waria. Watu kwanza nishuke chini ndio nione nyinyi ana kwa ana, nikuambie ile watu ambayo saa hizi unaanza kujifanya ati unavaa kanzu, unaanza kutuambia sisi Ramadhan Karim. Natuambia nini? Natuambia nini? Habari nataka sisi Ramadhan Karim yako. Mwezi mtukufu umefika, sisi ni kukula kila siku 30 days. Natoka sambusa naingia biriani, natoka biriani naingia kaimati, kutoka 6 PM mpaka asubuhi yake sisi nakula. Tena kuna mtu naalika, usianze kunitumia DM saa hii. Oh, Nasra, niite tafadhali, tutakula na wewe. Kuna kitu nakula. Wakati sisi tulikuwa nahitaji nyinyi, nyinyi mmeenda wapi? Shago, tuna revenge sasa. Hii kwanza, hii ni mwezi mmoja tu ya kukula. Sasa tujafika Eid. Eid hatujafika tena, iko Eid nyingine. Muislamu yote mahali yoyote nyinyi iko, mjue mimi nimekomboa basi 10.
Iko Eastleigh, ingine iko South C. Mimi nimekombolea nyinyi, nataka Islamu yote toke Nairobi. Hakuna mtu unakaa nini? Wakati watu sisi nahitaji sinaenda shago, kwa nini wewe unakaa? Unakaa nini na kukalisha Nairobi? Wala toka. Mimi mwenyewe nimeshalipa pesa, hakuna mtu talipa. Toka Nairobi. Wale wa Eastleigh mshikane, watu wa Hurlingham Eastleigh mshikane, enda Garissa, Mandera, mahali nataka kwenda. Wale wa Isiolo gari yenu tupate pale South C. Ile maka ingine yote sisi tatu tuko na notice ile ubumbafu mlikuwa mnafanya. Hatuja notice kama nyinyi natorokanga. Sasa hii tume notice hakuna kushare na mtu. Mimi nakueleza. Wacha mimi niingie jumbani yangu. Haunijui na mimi sikujui. Hatujuani. Usiniombe chakula tafadhali, hakuna chakula na bahati ya mtu sahi.
Ai, madam, kidogo kidogo madam, excuse, excuse. Kidogo tu madam, kidogo tu.
Ni nini?
Tunaomba tafadhali one minute tuweze kuambia, kuadvise wasichana ambao wana cheat sana.
Wara mimi iko busy bana, iko na hiyo 1 minute lakini itakubatia dakika kidogo.
Asante, shukran.
Bas mwanamke hapana fanya kujiti. Hiyo ni maana mambo ya mwanaume.
Yes.
Msichana anafaa anatulia, tabia yake inakuwa safi, yeye inakuwa na tabia mzuri sana waria.
Thank you. Yes.
Mwanamke ambaye anajielewa lazima anakuwa na boyfriend tatu peke yake. Ukizidisha hiyo sasa, wewe tunakupeleka polisi ama tunakuanzishia kwanza rehab. Unaona? Kwa sababu sasa naonesha wewe bana iko na self controlling because wewe kama mwanamke nahitaji vitu tatu kwa mwanaume. Na hata ufanye nini, hata utembee wapi, hii vitu tatu huwezi pata mwanaume mmoja iko na yote tatu. Msichana nahitaji nini? Nahitaji mwanaume iko na pesa. Mwanaume kazi yake ni kulipa bill. Mwanaume anakupeleka hapa na kutoa hapa na kupeleka Daila na kutoa Daila na kupeleka na urudisha wewe Mauritius. Hiyo lazima kuwe na yeye mwanaume. Ya pili, lazima ukuwe na mwanaume ile tu ya kutishia watu, ile ya kutishia maadui yako nini, lazima anakuwa na sideburn imetengenezwa mzuri. Mwanaume lazima mkuwa imeshebiwa mzuri, inakaa ile cute, ukitembea naye kila mtu anasema ah, mashaallah. Ya tatu lazima kuwe na mwanaume ambaye anaelewa mambo yake jumbani nini, unajua ile kukufurahisha wewe nini. Bas hii mambo tatu, hata ufanye nini, hata uende wapi dunia mzima, huwezi pata mwanaume mmoja ambaye yuko na vitu tatu. Na msichana ndio akuwe glowing, ikuwe na skin kama hii yangu, lazima nipate hivi vitu yote tatu. Unaelewa? Sasa msichana ambaye anajielewa kuwa na tatu, ukipita tatu sasa wewe umeanza kukua msichana ambayo tabia yako ni chafu, sisi bana kuelewa na ni hivyo bas. Haya, thank you wala.
Siamini madam anaweza sema kitu kama hiyo.
Ogsoonow inaan.
Hiyo music mimi amefanyia dedication mwanaume mpya ambaye ameingia maisha yangu. Maneno ya Muhammad maisha nyinyi hata waisikia tena mimi anataja maneno ya Muhammad. Warana hakuna kupumzika Nairobi. Unatoka saa hii ndani ya maisha yangu magrib mimi nimesha move on. Bas wala mimi nimesema sasa dating ya leo lazima ananukia mzuri. Amesema wacha nifike hapa perfume base, aangalie ile perfume aina aina ambayo mimi naweza taka kununua. Wala lakini mimi iko na tabia ajabu. Angalia kitu mimi nafanya, naanza kujibaka perfume wakati mimi hata iko na pesa nataka kununua pesa yangu, lakini bado najibaka kama hii mtu bana. Angalia hiyo ni tabia gani kusema ukweli? Off. Wallahi mimi pia nimeelewa kwa nini nimewachwa. Anyway, mimi ana balag nyinyi mahali ya kununua perfume inaitwa Perfume Base, iko pale Subiria Center ambayo iko town. Enda nunua perfume, wacha kuniangalia off. Wala mimi natembea tu napiga story na jeka ndani ya simu yangu, alafu ghafla bin vumbi amepita mbele yangu ile jamaa ya jitu mraba nne. Furahi kitu mimi naona ndani ya insha, kumbe ni ukweli. La, hii lazima mimi nafuata yeye, naona naenda wapi. Wala mimi nafuata yeye aste aste, unyo unyo, ameingia ndani ya gym yeye, pia mimi nimeingia ndani yake, alafu meona yeye anaanza kubeba beba Juma. Bas wala Muhammad, kwani wewe toshana hivi? Muhammad naenda gym kila siku, kwani yeye anabeba Juma kiasi gani? Ameita hii kijana nielezee, mtu kibeba tu Juma anatoshana hivi? Bas jamaa amesema wacha nikuitie Jitu mwenyewe. Jitu amesema sio Juma peke yake, yeye kwanza anakula nyama alafu ndo anabeba Juma. Mimi na Jitu kakuja mpaka Marina Butchery Limited iko hapa South C. Alafu sasa Jitu ameanza kunieleza ile bahali yeye anakula anabata masul. Amesema pia ile Muhammad akibatia yeye nyama yeye tatoshana namna hii, sio Juma tu unabeba, lazima anakula nyama na anakula hapa Madina Butchery Limited iko South C. Leo na share na nyinyi maintenance yangu ya kila siku. Zamani kuwa na ile jangili mimi nimekuwa nakula 5 star hotel, lakini sasa hii amewajana ameanza kukula tu hotel. Bas hiyo ni marago ya 80, jabati ni 20. Akabanda boda boda 130 amenifikisha hapa Eastleigh 4th Street Crown Mall. Mimi kafika hapa Najibu Home Curtain, mahali mimi na ile jangili amekuwa anachukua curtain yetu. Sisi tumekuwa anabadilisha kila siku. Sasa mimi nimefika tu hapa ndo nimekumbuka la ile sponsor kumbe ametoka maisha yangu. Sasa hata hii hata akifanyiwa hii hesabu nani taliba wallahi. Hey, Jamaa ameleta kalamu yake. Wakati yote mimi iko na husuni na shindo sasa talibu na nani huyu mtu? Talibu na nani? Lakini kakumbuka iko simu moja naitwa Abdullahi. Hii mtu ta mimi kiitisha pesa gani yeye tanibatia tu. Bas amepiga yeye, ameitisha yeye, amenibatia. Sasa hii watu suri yao hata bara itisha wewe pesa ya kushona, wao wanakushonea bure. Hata kitaka wao wanakuja jumbani yako na kufanyia measurement bure hapo jumbani yako, si lazima nakuja Eastleigh. Bas ukitoa ya Abdullahi mimi nimetumia 360. Wara hakikisha tu wewe umefika hapa Narjibu Home Curtain na ujue wao wanafanya delivery Kenya mzima.